Ondoka na jamaa, msitazame nyuma, msije angamia. Kilio cha mji kimefika kwa Mungu, au mwagi hasira. Matajiri waliwakandamiza masikini bila huruma. Ufisadi, uwaji pande zote, walimsahau Muumba wao. Mali za thamani kubwa, watu pamoja na wanyama waliteketea moto, majivu yakabaki, mshahara wa dhambi mauti, kifo cha Ujumbe wa Lutu ulifanyiwa mzaha, wakamwambia amepoteza akili, wakarudi kwenye anasa kawaida. Ajabu hawakutambua onyo lile. Alfajiri kufika, Lutu akaondoka na bintize wawili, mkewe kageuka kawa jiwe la chumvi, mji ule kachomwa. Alivyosema Mungu, nitawaangamiza watu hawa, ila Lutu na nyumba yake, maana dhambi zao zinatisha, wamedhihaki jina langu. Mali za thamani kubwa, nyumba, watu pamoja na wanyama wadogo waliteketea moto, majivu yakabaki, mshahara wa dhambi mauti. Ujumbe gani kwa dunia yetu leo iliyopagawa kwa uzito wa dhambi, jinsia moja kuoa na unajisi, kuoa wanyama, ujambazi, ulevi, dunia itachomwa na vyote vilivyomo. Acheni dhambi zenu msije angamia. Tazameni dalili zote zimetimia, watu wapendana sana, wanaume wasuka nywele zao, mabinti mavazi ya tisha, miziki ya aibu, ukahaba, picha za mapenzi mitandaoni. Unafikiria nini we kwa kushiriki dhambini we na wanyama, pesa na mali, fanya haki, toroka dhambi, unaona mali za thamani kubwa, nyumba, watu pamoja na wanyama waliteketea motoni, mshahara wa dhambi mauti. Ni habari gani zililetwa Sodoma usiku walipokuwa kwenye anasa, wakila kulewa, kuuza, Sana mukuiba kuzini, mji huu utachomwa, ondokana jamaa, msitazame nyuma, msije angamia. Kilio cha mji kimefika kwa Mungu, amwagi hasira, matajiri waliwakandamiza masikini bila huruma, ufisadi, uwaji pande zote, walimsahau Muumba wao. Mali mali kubwa, watu pamoja na wanyama waliteketea moto, majivu yakabaki, mshahara wa dhambi mauti. Ujumbe wa Lutu ulifanyiwa mzaha, wakamwambia amepoteza akili, wakarudi kwenye anasa kawaida, ajabu hawaku.